Stori ya pili kwenye stori za Bongo ni kuhusiana na stori ambayo imezuka kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wengi wakidai kwamba mwigizaji wa filamu za Bongo Elizabeth Michael aka au maarufu kama Lulu, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kumuua bila kukusudia aliyekuwa mwigizaji mwenzake Steven Kanumba, kwamba hayuko gerezani kwa sasa na anakula bata mtaani. Kwenye kuunga kampeni ya Namthamini ya EATV na EA Radio, Dr. Cheni alikuwepo katika ofisi za EATV na ENEWZ ilitaka kuzungumza naye kuhusiana na ishu ya madai kwamba Elizabeth Michael yuko mtaani amejificha tu sehemu na wakati mwingine akionekana maeneo ya Uganda na hayuko gerezani. Dr. Cheni alikuwa na hili la kusema kuhusiana na madai hayo.
Elizabeth Michael Lulu baada ya kuona hii campaign, of course imemgusa, tena imemgusa sana, na ni vile tu kwa sababu yupo ndani, lakini angekuwepo mwenye nje nafikiri hata mzigo ungekuwa ni mdogo, angeleta mkubwa zaidi ya huu, lakini kwa sababu yuko kifungoni na tuwezi kuzungumzia tena hilo, watu wote wanajua. Akaniomba kwa sababu mimi nimekuwa karibu na familia yake na yeye mwenyewe, kwa akaniomba kwamba please, naomba ili nataka kulifikisha, lakini uwezo wa kufikisha mimi mwenyewe sina, naomba msaada uweze kunifikishia. Kwa hiyo hizi zimetoka kwa Elizabeth Michael ziweze kuwafikia mabinti ambao hii kampeni ambayo inaendelea.
Nini ujumbe wa Lulu haswa wakati anakukabidhi huu mzigo kwamba ulete kwetu? Kitu gani ambacho aliongea ukahisi kwamba kimemgusa yeye kama mtoto wa kike?
Labda tu niseme alichosema, nasema tena na nukuu zaidi, amenisema niwaambie anawapenda sana na anawatakia mabinti wa Kitanzania wawe huru katika kutimiza malengo yao, wasikate tamaa na Mungu atawasimamia. Hivyo tu.
Unazungumziaje kauli ya Lulu baada ya kukwambia kitu kama hicho, lakini kukupa mzigo kama huu, na ukiangalia kuna mastaa wengine ambao wako huru na wanafanya kazi lakini hawajaguswa na kampeni kama hii?
Lulu amekuwa mtu wa namna hiyo. Yaani Lulu amekuwa mtu wa namna hiyo. Ni vile tu kwa sababu anapokwenda sehemu mara nyingi media zinakuwa hazipo, lakini amekuwa mstari wa mbele sana haswa kwa mabinti ambao wana, yani kwa wanawake wenzie wote, sio tu hapa. Umeelewa? Hata wakati yupo nje hajahukumiwa, wakati ile kesi inaendelea, alishakwenda gerezani pia kupeleka misaada pale gerezani. Kwa hiyo ni mtu tena gereza la wakina mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitoa sana kwa mama wenzie. Binti anajitoa sana kwa mabinti wenzie. Kwa hiyo ni mtu ambaye akisikia kitu chochote kinachomgusa mama, kitu chochote kinachomgusa mwanamke, kitu chochote kinachomgusa binti, Elizabeth, yani huwa anakosa raha, anakosa amani. Ni vile tu kama nilivyokuambia, yupo ndani, lakini alikuwa anatamani kufanya vitu vikubwa, lakini ipo siku
Kwa wewe ambaye unapata bahati ya kumuona na kuongea naye mara kwa mara, hali yake ikoje kwa sasa hivi?
yuko sawa, yuko sawa tena sana. Yani ukienda kumuona yuko happy, yani hivyo. Ya, yuko sawa tu.
Kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Lulu ameonekana Uganda, ameonekana akiwa nje, lakini ameonekana akiwa na maisha mengine kule, ila kwa siri sana. Wewe kama mtu wa karibu wa Lulu unalizungumziaje hilo?
Hizo habari si za kweli. Labda cha kufanya, kama mnaweza, mnaruhusiwa media kuingia pale gerezani, basi ni waruhusu, yani mkafanya utaratibu wa kuomba kuingia gerezani pale, alafu mtamkuta.
Mara ya mwisho umeona naye lini?
Wiki iliyopita ndo nimepata hizi taarifa. Wiki ndani ya wiki before hii sikukuu.
Alikuwa gerezani?
Yes, ndio maana nakwambia, narudia tena, twende kama mtapata ruksa ya kuingia kama chombo cha habari. Najua kamera nini hazitaruhusiwa, lakini waandishi wa habari, ukienda kama wewe au wenzio, fanyeni kama ziara kwenda. Tena itakuwa vizuri, atajisikia faraja kwenda kutembelewa na waandishi wa habari. Atasikia faraja pale. Tutawapa utaratibu ni tutawaunganisha na mama, atawaandikisha katika orodha ambayo mtaenda kumuona, ili na nyinyi mrudi na majibu sasa kwamba Eliza tumemkuta.
Baada ya taarifa za kwamba Lulu ameonekana Uganda, lakini pia watu wakawa wamezusha mambo mengi sana. Wewe kama mtu wa karibu na Lulu na unamuona kila siku gerezani, labda una lipi la kuzungumza? Unawaambiaje Watanzania?
Mimi nilizisikia nikazipuuzia kwa sababu unajua serikali yetu sio serikali ya mchezo mchezo. Wakiamua kumwachia mtu watamwachia na watatoa tamko. Wakiamua kumweka mtu ndani na magazeti yataandika huyu mtu yupo ndani. Na ndio maana narudia tena, yoyote ambaye anahisi haswa kwenye vyombo vya habari, ili mkitoka mje na majibu, tutawapa utaratibu wa kwenda kumuona Familia tutawapa utaratibu, mtakwenda pale siku yoyote, hata mkitaka kutushtukiza, mara kila Jumapili tunakwenda. Kwa hata mkitushtukiza pale, tutawaingiza tu kwenye orodha na mtaingia.
Kwenda na kufanya shopping kidogo.
Okay.
Yaani demu wako anachukuliwa hivi hivi, unamuona anaondoka tu.
Utakwenda kuipresent hii kazi.
Gabriel, can we hook up? Nani?